Moja kati ya sajili za mwishoni mwishoni kabisa za Yanga katika dirisha kubwa la usajili ni la huyu mshambuliaji Mghana Hafiz Konkoni. Katika ligi hadi sasa amecheza mechi tatu, ametumika kwa dakika 145. Hii ni sawa na kusema katika mechi tatu Konkoni ametumika kwa asilimia 53.7 pekee. Ukichukua katika mechi tano Yanga ilizocheza utaona Konkoni ametumika kwa asilimia 32.2 pekee. Hii maana yake Konkoni bado sio chaguo la kwanza kwa kocha Miguel Gamondi. Swali la msingi hapa ni kwa nini? Nipo hapa kukuonyesha kwa nini Konkoni hapati nafasi. Nikukumbushe tu kuwa Konkoni ni mshambuliaji mwenye sifa tofauti kidogo. Nikisema tofauti, ujue kuna kitu kikubwa na maanisha. Uchambuzi huu utakuonyesha ni kivipi, lakini pia nitakuonyesha aina ya mshambuliaji kama Konkoni anaweza kutumikaje kwa faida zaidi. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Uchambuzi huu umedhaminiwa na Aje Farms. Hawa jamaa ni wataalamu kweli kweli.
Aje Farms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Aje Farms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka Aje Farms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Aje Farms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Aje Farms.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Aje Farms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Asante sana Aje Farms. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa kadri sayansi ya mpira wa miguu inavyozidi kupanuka, ndivyo jukumu la standing striker linavyopotea. Zamani mshambuliaji alibaki hapa juu kama pivot ya timu. Mipira yote kutoka katikati na hata katika safu ya ulinzi yote ilipigwa kwake. Yeye ndiye aliyetakiwa kuipokea, kisha huwa na uwezo wa kugeuka, kukokota kama kuna uhitaji, kisha kushuti langoni. Huyu hakutakiwa kwenda kokote zaidi ya kucheza katikati ya mabeki wawili wa upinzani. Sifa za mshambuliaji huyu kwanza ilikuwa ni nguvu. Ni lazima awe na nguvu ya kupambana na mabeki wakati wawili walioshiba na kuwashinda. Pili, lazima awe na mwili mkubwa kwa maana ya umbo la urefu, umbo linalomsaidia kupokea mipira ya aina zote ikiwemo ile ya juu. Washambuliaji wa hivi walikuwa hawana mambo mengi, wenyewe ni tachi moja, tachi ya pili anashuti langoni. Sio mchezaji wa mikimbio mingi, sio mshambuliaji anayetekeleza jukumu lingine mbali na jukumu lake mama la ushambuliaji. Hafiz Konkoni ni mshambuliaji model ya kizamani anayejaribu kubadilika kulingana na mazingira, lakini pia kulingana na nyakati. Mabadiliko ya Konkoni ni kucheza kama standing striker kwa vipindi kadhaa na kucheza kama false nine katika vipindi kadhaa pia. Maana yake Hafiz ni moja kati ya flexible strikers, mshambuliaji ambaye anaweza kutoa wigo mpana zaidi kwa kocha wa kimatumizi.
Je, false nine ni mshambuliaji wa aina gani?
Katika mfumo wa 4-3-3, false nine ni mshambuliaji asiyekaa juu katikati ya mabeki wakati wa upinzani. Katika mfumo huu, mpira ukiwa kulia au kushoto kupitia kwa beki au kiungo wa kati, false nine hushuka chini na kucheza sawa katika eneo la kiungo wa ushambuliaji. Kushuka kwake huwapa nafasi wing forwards wawili kufanya cuttings za ndani kwenye boksi. Kumbuka, mikimbio ya false nine ndani huwalazimisha mabeki wa kati kuharibu umbo lao la kiulinzi pindi mmoja kati yao akiamua kumfuata, yani kuingia naye. Lakini pia ikitokea hakuna mmoja aliyeamua kuingia naye, basi itamfanya awe huru zaidi, kwa sababu wing forwards wakiingia ndani, mabeki wa kati watakuwa chini ya pressure kubwa, watawakaba zaidi ma wing forwards, huku false nine akiwa huru. Pasi ikimfikia false nine hapa huwa na machaguo makuu matatu. Kwanza ni kupiga setback passes kwa kiungo wa kati ambaye kazi yake huwa ni kushuti au kutoa pasi mpenyezo kwa wing forwards waliokwisha ingia ndani. Option ya pili ni kuupokea mpira kisha kugeuka nao na kutoa pasi kwa wing forwards ndani ya box, huku option ya mwisho ni yeye mwenyewe kujaribu kudribble au kupiga shuti langoni. Aina hii ya washambuliaji ni rahisi kuwakuta wakiwa na assist nyingi, lakini pia wakiwa na magoli. Wana takwimu nzuri za kutengeneza nafasi za wazi. Usije ukasahau wana takwimu nzuri za pasi za mwendelezo, lakini pia watakuwa na rekodi nzuri za kupiga pasi, bila kusahau takwimu za kukokota na kugusa mipira. Takwimu zinaonyesha Hafiz Konkoni ni false 9 zaidi ya standing striker. Kivipi? Hadi sasa kwenye ligi ana goli moja, ana assist moja. Hafiz hadi sasa amepiga mashuti manne pekee, mawili amelenga lango na mawili ni nje ya lango. Konkoni ni mpishi kwani ametengeneza nafasi moja ya wazi. Amegusa mpira mara 38, amefanyiwa madhambi mara mbili, amepiga pasi muhimu mbili. Setup back passes amepiga mara 7. Hizi ni pasi fupi za kumtengea mchezaji mwenza ili ashuti langoni au atoe pasi ya mwisho ya goli. Kupiga pasi 7 sio jambo dogo. Konkoni amepiga pasi za mbele za mwendelezo 4, amepiga vyenga mara 3 Hafiz, na amegusa mpira akiwa katika ukanda wake mara 2. Hii inakupa jibu tosha kuwa kuna wakati hushuka chini kabisa ya uwanja kusaidia ulinzi. Katika ukanda wa mpinzani amegusa mpira mara 31, huku pasi alizopiga jumla ni 27. Kati ya hizo 21 zilifanikiwa kuwafikia walengwa na 6 zilishindwa kuwafikia walengwa. Takwimu hizi zinaonyesha ni jinsi gani Konkoni sio mshambuliaji wa kusimama eneo moja, bali hupenda zaidi kuhusika kwenye mchezo kwa kushuka chini ya uwanja. Kushuka kwake muda mwingine humfanya kuhusika katika matukio ya kiulinzi akiwa katika ukanda wa kati na ukanda wa juu. Hili nalo linathibitishwa na takwimu. Konkoni amefanya tackles moja kwa mafanikio, ameingilia mchezo mara moja, amefanya clearance mara moja, tena kwa kutumia kichwa. Ameshinda mipira ya 50 kwa 50 mara moja, huku mipira ya hewani ameshinda mara mbili. Usije ukasahau Konkoni amefanya madhambi mara mbili. Licha ya sifa hizi zote, lakini matumizi yake kwenye kikosi cha Miguel Gamondi ni kwa asilimia 32 pekee. Kitu gani hakiko sawa? Swali la msingi hapa ni je, Konkoni anafiti kwa Gamondi? Jibu ni hili hapa. Yanga iliyo kichwani kwa Miguel Gamondi ni Yanga bora katika vipindi vya mpito. Ni Yanga ambayo ikiwa na mpira huhakikisha inakuwa haraka kufikia ukanda wa mpinzani kwa kutumia pasi chache, huku bila mpira ikipambana haraka haraka kurejesha mpira katika himaya yao na hatimaye kushambulia kwa kushtukiza. Yanga hii silaha yake kubwa ni pressing. Pressing ndiyo alama kubwa ya mafanikio kwa Yanga ya aina hii. Kiufupi, Gamondi anavyoitazama Yanga, anaitazama Liverpool ya Jurgen Klopp kwa jinsi inavyocheza. Katika timu ya hivi, false 9 ni mchezaji muhimu sana. Roberto Firmino yule wa Liverpool miaka ile alikuwa ni mchezaji muhimu sana. Hapa anamaanisha Hafiz Konkoni kwa jinsi anavyocheza, kwa jinsi takwimu zinavyosema, huyu ni false 9. Na false 9 kwa Gamondi ni moja kati ya jukumu nyeti sana kwenye timu. Lile swali la je, Hafiz Konkoni anafiti kwa Gamondi, bila shaka tutakuwa tumemalizana nalo. Swali ambalo bado ni je, kama Konkoni anafiti, ni kwa nini kwa sasa hapewi namba? Jibu ni hili hapa. Huwezi kumtaja false 9 mwenye mafanikio bila kumtaja wing forwards mwenye njaa na uwezo wa kufanya vizuri. Kwa kipindi kile huwezi uona ubora wa Roberto Firmino hadi pale utakapouona ubora wa Sadio Mane na Mohamed Salah pale Liverpool. Kiufupi, Yanga haina ma wing forwards wa kufanya Konkoni ang'ae, jukumu lake lionekane ni nyeti katika kikosi. Kukosekana kwa wing forwards waliochangamka kwenye kikosi cha Yanga kunamfanya kocha kushindwa kuona ubora wa Konkoni. Lakini nikwambie tu kuwa siku Gamondi atakayopata wing forwards wazuri, basi Konkoni atakuwa mfalme mpya Jangwani. Lakini pia kinachomkosti Konkoni ni hulka ndogo ya viungo wakati kupiga mashuti mwana ukome. Takwimu zinaonyesha Konkoni amepiga back setup passes 7. Maana yake ametenga mipira rahisi mara 7 bila mafanikio. Hapa anamaanisha kuanzia pale anapocheza Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli bado hapafanyi kazi yake vizuri, hasa kwenye kupiga zile thunderstorms langoni kwa mpinzani. Kwa leo acha niishie hapa. Konkoni hatakiwi kukatiwa tamaa, anatakiwa kutiwa moyo. Lakini pia nimekuonyesha kama sio kweli Konkoni hafiti Yanga, hasa hii Yanga ya Gamondi. Je, ungependa madini kama haya yakujie kwa wingi na kwa ubora mkubwa? Tuchangie leo katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji. Namba ni hizo hapo chini.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa wewe rafiki wa SoccerData, tusapoti leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.